Katika safari ya maisha hakuna uhusiano wa karibu na wa damu kama ule wa mzazi na mtoto. Ni uhusiano uliowekwa na Mungu muumba mbingu na nchi. Ni uhusiano wa kipekee, wa asili, wa upendo usio na masharti. Lakini pia ni uhusiano unaoweza kujeruhiwa, kuvunjika na hata kupoteza ladha ya amani pale ambapo heshima, kuelewana na kusameheana vinapokosekana. Karibu kwenye tafakari hii ya maisha, tafakari ya kugusa moyo, kuamsha dhamira na kurejesha maelewano. Siku ya leo na kualika kutuliza akili, kupumzisha moyo na kutoa dakika chache za utulivu kwa ajili ya jambo moja lenye hisia za jamii, jambo linalohusu uhusiano wako na mzazi wako. Leo tunatafakari maswali makuu mawili, maswali ambayo huenda umejiuliza moyoni mwako lakini hukuwahi kuyasema hadharani. Swali la kwanza, je, umewahi kumkosea mzazi wako? Na kama jibu ni ndiyo, unatakiwa kufanya nini ili maelewano yenu yarudi kama zamani? Swali la pili, je, mzazi wako aliwahi kukukosea kiasi cha kukuumiza hadi ukaamua kuondoka nyumbani? Na kama ni kweli, ni hatua gani ungependa mzazi wako achukue ili urudi nyumbani na kurudisha maelewano? Haya ni maswali ya ndani, maswali ya moyo, si ya juu juu. Maswali haya huibua hisia, kumbukumbu na hata majeraha ya zamani, lakini pia huleta nafasi ya uponyaji, maridhiano na mawazo mapya. Kwa hiyo tafadhali tulia, tafuta sehemu tulivu, funga macho kama unahitaji, acha kila neno lijae moyoni mwako. Maana leo tunazungumza kuhusu familia, na familia ni msingi wa maisha. Pale ambapo familia imevunjika, maisha hukosa mwelekeo, lakini pale ambapo familia imeunganishwa, hata dunia ikivurugika, moyo huwa na amani. Karibu kwenye tafakari ya maisha sehemu ya 29, tafakari ya kugusa moyo na kurejesha thamani ya uhusiano wa mzazi na mtoto. Karibu, jina langu ni Edison Mbega. Je, umemkosea mzazi wako? Kumkosea mzazi ni jambo ambalo linaweza kutokea kwa kila mmoja wetu. Tunaweza kuwa tumekosa kwa makusudi au bila kujua, lakini athari zake huumiza, hujenga ukuta na huvuruga maelewano ya ndani ya familia. Wapo watoto ambao walikuwa na hasira wakajibu vibaya. Wapo waliokuwa na kiburi wakaona mzazi hana maana. Wapo waliopuuza ushauri wakachagua njia zao wenyewe kwa kiburi kikubwa. Na kuna wengine walimwambia mzazi maneno mazito, maneno ambayo hadi leo mzazi huyo bado anahifadhi moyoni kwa maumivu. Lakini pia kuna watoto waliokosea kimya kimya, walimtenda vibaya mzazi, lakini wakakaa kimya kana kwamba hakuna kilichotokea, wakaendelea na maisha yao bila kuomba msamaha, bila kutafuta maelewano na hata bila kuonesha majuto. Je, wewe ni mmoja wao? Je, kuna jambo ulilofanya kwa mzazi wako ambalo hadi leo halijawahi kusuluhishwa? Je, kuna maneno uliyasema ambayo leo unajutia lakini hujapata ujasiri wa kuyakiri? Hakuna mzazi asiyeumizwa na mtoto wake. Hata mzazi mwenye nguvu kiasi gani, moyo wake huvunjika anapokosewa na mtoto wake mwenyewe. Hii ni kwa sababu upendo wa mzazi si wa kawaida, ni wa kipekee. Unapovunjwa, maumivu yake ni ya ndani kabisa. Kama umefika hatua ya kutambua kwamba ulimkosea mzazi wako, basi huo ni mwanzo mzuri wa uponyaji. Kukiri kosa ni hatua ya kwanza ya kutengeneza daraja lililovunjika. Unapaswa kuchukua hatua. Usingoje mzazi akwambie au akulazimishe. Jitokeze kwa hiari yako, omba msamaha, tafuta muda wa kukaa naye, mkumbatie, au hata kama uko mbali, andika ujumbe wa toba. Omba msamaha kwa moyo wa kweli. Usitumie maneno ya kisiasa au ya kubembeleza. Sema kweli, kubali makosa yako na umwambie, naomba unisamehe. Hilo ni neno dogo kwa midomo, lakini lina uzito mkubwa kwa moyo wa mzazi.
Na baada ya kusema samahani, onyesha mabadiliko. Mzazi haangalii tu maneno bali vitendo. Badilika, achana na tabia mbaya, rekebisha mwenendo wako, tafuta njia ya kuonyesha kuwa umejifunza na umebadilika. Ikiwa mazungumzo ya uso kwa uso ni magumu, unaweza pia kumhusisha mtu mzima wa karibu, labda mjomba, shangazi au kiongozi wa dini, mtu atakayekusaidia kuanzisha mazungumzo ya uponyaji. Na usisahau kumshirikisha Mungu. Maombi yana nafasi kubwa katika uponyaji wa familia. Omba kwa dhati ili moyo wako na moyo wa mzazi wako ifunguke kupokea upya, kusamehe na kupenda tena. Je, wewe ni mzazi na umewahi kumkosea mtoto wako? Sasa mtazamaji, tugeuke upande wa pili wa shilingi. Si watoto tu hukosea, wazazi nao kwa sababu ni binadamu huwa wanakosea, na wakati mwingine makosa ya mzazi huweza kuumiza mtoto hadi akaamua kuondoka nyumbani. Wapo watoto waliokuwa wakinyanyaswa, wakilelewa kwa ukatili, bila upendo, bila kusikilizwa. Wapo waliodhalilishwa mbele ya ndugu au majirani. Wapo waliopigwa kupita kiasi au kuambiwa maneno ya kuua kabisa heshima ya ndani ya mioyo yao. Wengine waliwekwa katika hali ya kupuuzwa, wakachukuliwa kama hawafai, hawana maana au kama mzigo tu katika familia. Hali hii hujenga maumivu makubwa kwa mtoto. Kwa wengine, mzazi hakuwahi kuwapa hisia, alikuwa mkali kupita kiasi, hakuwahi kuonyesha upendo, hakuwahi kusikiliza, hakuwahi kumwambia mtoto ninakupenda. Na hilo likawa pengo kubwa ambalo lilifanya mtoto aondoke kutafuta upendo pengine. Na hatimaye kuna watoto waliodhulumiwa na wazazi wao, mali yao kuchukuliwa au haki yao kuingiliwa. Katika hali kama hizi, majeraha huwa makubwa mno kiasi kwamba mtoto huamua kuondoka kabisa, si kwa mwili tu, bali hata kwa moyo. Lakini pamoja na hayo yote, bado mzazi ana nafasi ya kurekebisha. Mzazi mwenye hekima na unyenyekevu anapaswa kuona thamani ya mwanawe na kuchukua hatua ya kwanza. Kukiri kosa si udhaifu, bali ni ishara ya nguvu ya kiroho na kihisia. Mzazi anatakiwa kunyenyekeza, kukubali kuwa aliwahi kukosea, kusema samahani mwanangu, nilikosea. Mzazi anaweza kuonyesha majuto kwa kumtafuta mtoto wake, kuongea naye kwa upole na kuomba nafasi ya pili. Mtoto pia anapaswa kuwa tayari kumsikiliza mzazi wake, kumsamehe si kwa sababu kosa halikuwa kubwa, bali kwa sababu moyo wa binadamu haukuumbwa kubeba chuki milele. Kusamehe ni kujiokoa wewe mwenyewe kwanza. Kama mzazi ameanza kuonesha mabadiliko, mtoto pia anapaswa kuwa tayari kurudi nyumbani, si tu kimwili bali kihisia, kuponya nafsi yake na kusaidia kuponya familia nzima. Kwa upande wa mzazi, anapaswa kuacha ukaidi na kiburi, aache kutumia mamlaka kama silaha ya kuumiza, aanze kuonesha upendo, kuelewa na kujenga daraja jipya la kuaminiana. Familia inaweza kupona hata pale ambapo paliharibika sana. Kila mtu akichukua hatua, haijalishi nani alianza kosa, maelewano yanawezekana. Kinachohitajika ni moyo wa kweli na hatua. Katika maisha haya ya leo, kuna watoto wengi wamepotea njia, si kwa sababu ya shetani wala marafiki wabaya, bali kwa sababu ya kutokuwepo kwa maelewano ndani ya familia. Watoto wanapokosa heshima, upendo na nidhamu, huzaliwa kizazi kisicho na msimamo, kisicho na shukrani na kisichojua mzizi wa maisha yao. Mtoto, jifunze kusema samahani, jifunze kunyenyekea, jifunze kurudi nyumbani hata baada ya makosa. Kwa watoto wenye tabia ya ukaidi, dharau na kuchukua maamuzi ya haraka, tafadhali chukua muda wa kutafakari kabla ya kuamua. Uamuzi wa kutoka nyumbani kwa hasira unaweza kukuacha ukiwa huna msingi. Dunia haina huruma kama mzazi. Mzazi atakuombea, dunia itakuhukumu. Usiharibu daraja lako la nyumbani kwa sababu ya kiburi cha muda mfupi. Kwa upande wa wazazi, Mnapaswa kuelewa kuwa watoto wenu sio tu watu wa kuamrisha au kufokea, bali pia ni nafsi zinazohitaji kueleweka. Kuwa mzazi hakumaanishi kuwa malaika. Unaruhusiwa kukosea, na unapokosea usione aibu kusema samahani mwanangu. Hilo linaweza kuwa funguo ya uponyaji mkubwa katika maisha. Wazazi wenye lugha za maumivu, tabia za ubaguzi au mateso ya kihisia kwa watoto wao wanapaswa kutafakari upya majukumu yao. Upendo ni msingi wa kulea. Ukimnyima mtoto upendo, unamlea katika giza. Mpe nafasi ya kuongea, mpe nafasi ya kueleweka, heshimu hisia zake. Familia ni zawadi ya kipekee. Si kila mtu ana mzazi na si kila mzazi ana mtoto. Ikiwa bado mna nafasi ya kurekebisha mambo, fanyeni hivyo sasa. Moyo ukiwa na chuki, familia inakuwa kama kaburi. Kuna watu lakini hakuna uhai. Tujifunze kusamehe, tujifunze kukiri, tujifunze kujenga. Mwisho, nawaomba kila mmoja wetu tuwe daraja, si ukuta, tuwe taa, si giza, tuwe dawa, si jeraha. Kwa pamoja tuchague kujenga familia zenye maelewano, heshima na upendo wa kweli. Amani ya taifa huanzia nyumbani, na familia yenye amani huzaa watoto wa hekima. Mungu atujalie kusamehe na kupendana tena. Edison Mbega.